Yaani uliiba kaniki za wachawi ukawauzia wanakwaya wakashona sare na hukusema.
Hey, wewe ushaona wapi wenye vipaji wanajitangaza?
Astaghfirullah. Kwa wewe unaona ni kipaji hicho?
Sasa je, kingekuwa kitu cha kawaida wewe ungefanya?
Kwa wewe unajisifia ujinga. Kwa akili zako mimi naweza nikafanya utumbo kama huo kweli?
Labda uchawi na kuota kipara ndo unaona unachokiweza.
Kijana, kuona diliki kusema kwamba mimi ni mchawi.
Na kuota kipara, usisahau na kuota kipara.
Kimwaga, unamsikia huyu kichaa wako?
Sio yeye bosi, ni mkasi alionao kichwani. Mkasi? Alafu toka mwanzo na kusikia unaongelea mkasi mkasi. Haya, huo mkasi na mimi vinahusiana nini?
Kwani wewe hujui kilichokutokea mpaka tukawa tunazungumzia mkasi? Ni kweli hajui au makusudi?
Ni kweli bosi hajui, kwa mujibu wa dokta alivyosema.
Aha, kumbe ndo maana ukumbuki, ndo maana maneno yanakufyatuka fyatuka tu bila mpangilio.
Maneno yananifyatuka, isingekuwa maswali yako wewe ya hovyo yanavyokufyatuka, mimi ningekuwa najibu hivi.
Alafu nilisahau, nilitakiwa niendelee na Kimwaga, huwe nishamalizana na wewe. Hamna lolote nilichokipata hapa.
Hasa ulitegemea nini kwa maswali yako hao ya hovyo? Yangekuwa yana umaana, ungepata cha maana sasa.
Hivi nakumbuka sikuuliza. Hivi hiyo ajali alipataje pataje mpaka akaja kasahau mkasi kichwani?
Haya, huyu mwenzangu alikuwa mchapaji tu mzuri wa vitu vidogo vidogo. Kama kikuta TV imekaa ovyo ovyo, friji imekaa bila taarifa yoyote, alikuwa anaichapa. Sasa siku moja katika harakati za kuichapa friji, alibeba friji moja akaona naimudu. Akaja akaongeza friji nyingine kwa juu. Kwa hiyo katika harakati za kuweza kukimbia ndo alijikwaa akaanguka, ndo akapata hiyo shida.
Kumbe alibeba friji mbili kichwani.
Ndiyo bosi, na wakati huo alikuwa anafikiria aunganishe ya tatu juu.
Kumbe sio hapo tu, alitaka aongeze na friji ya tatu juu.
Ndiyo bosi, sema tu alishindwa kuzifunga vizuri zile mbili, ndo maana akapata hiyo ajali ya kichwa.
Kweli ni kipaji. Hapo penyewe mimi mwenyewe ningemnyoshea mikono. Sasa Kimwaga, kwa wewe unavyomjua huyu rafiki yako, tukimwajiri hapa, si atakuja kusafisha ofisi huyu?
Kiukweli hapo bosi sidhani. Ila labda kwa kuwa mimi nitakuwepo hapa, sidhani kama inaweza likatokea hilo jambo.
Hauzani. Sasa kama mtu kapakia friji mbili kichwani, alitaka aongeze na ya tatu juu. Hutu tusofa twetu, si atapakia kichwani kama kuni tu.
Kiukweli hapo bosi umesema jambo. Kwa sababu ninavyomjua huyu ndugu yangu, hiyo ofisi kuisafisha ni swala la muda mchache tu.
Sasa hii tabia ya kuchapa vitu ameitoa kwenye ukoo wao au ameikutaniza nayo tu kwenye tabia yake?
Kwa kweli bosi, hapo kwenye uchapaji nadhani inatokea moja kwa moja katika chimbuko lao, kwa maana hata wazazi wake hawajakaa kizembe.
Una maana gani unaposema kwamba wazazi wake hawajakaa kizembe?
Yaani hapo bosi namaanisha hawajakaa kizembe, yaani ukija kichwa kichwa lazima akuchangamshe au akuchape chochote.
Kumbe mtoto wa nyoka ni nyoka sasa.
Ndiyo bosi, yaani ni mwendo wa vipaji tu, familia nzima wamejaliwa vipaji.
Hivi Kimwaga naye kumbe ni mbuguswa. Yaani swala la wizi kabisa, wewe unasema ni kipaji.
Yaani hapo bosi nimesema ni kipaji kwa sababu kwa anachokifanya ni zaidi kabisa ya uchapaji. Hasa kama mtoto wao huyu ndugu yangu amebeba friji mbili alitaka ongeze ya tatu. Hicho si ni kipaji bosi?
Ila hapo kweli friji tatu kichwani. Astaghfirullah.
Ndiyo bosi, tena hujasikia hii ya baba yake. Baba yake ndiyo konki sasa. Alifanikiwa kupita na ile sim tank la lita 3000 akajitwika kichwani.
Yaani simu tenki ya lita 3000 akajitwika kichwani.
Ndiyo bosi, tena nakumbuka walimfukuzia na bodaboda lakini hawakumkamata. Wakati huo mzee alikuwa mbio tu na sim tank lake kichwani.
Tena kumbe walimfukuzia na bodaboda na hawakumkamata.